Ni huyu mwanetu wa kumuita Osas, na ndio yuko na mtoto Mageto wanacheza michezo, na huyu bibia ndio bonge moja la mali safi, mtoto wa kishua. Huyu mtoto huyu mchizi kampataje? Na ukimtazama huyu mtoto yuko shkopa, yuko Charlotte na Tina kama wanavyosemaga watu wazima, na huyu mwanetu leo ndo anamtafuna. Lakini come on, hold on, msala kama huyu mtoto mkali namna hii kawezaje kumvuta Mageto? Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby, nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi vibe kitani, simnaaminia? Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaitazama na kuisikiliza kutoka United States of America. Na hii inaitwa Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikuomba haijalishi unampenda kiasi gani, lakini come on, unaona hiki kitu siwezi kumpa. Ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikuomba haijalishi unampenda kiasi gani, lakini hiki kitu hauwezi kumpea kabisa? Dondosha comment yako na itasomwa na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na utasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini vigezo na masharti vizingatiwa. Na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another Banga. Oh, filamu inaanza ndio kwenye hiki kitaa, maisha ya mtaa, na mwanetu maisha ndio yamemkataa, na ndio vile tena mwanetu akumuita Osas ile anapambana machozi, jasho na damu, na anaendesha bajaji hiki kitaa, na ndio tayari siku zinazidi kusonga mbele tena. Oh, basi hapa ni upande wa pili na ni kwenye moja kati ya pagali, na ndio pana huyu bibie hana hata mazingira ya kuishi, na ndio amekuja kupanga hii sehemu, na mbaya zaidi biashara ambayo anafanya huyu bibie ni kuuza matunda. Na sasa mwenye hii sehemu na ndio anakuja kwa bibie anataka pesa tena, na bibie ukimtazama matunda yenyewe ndo hajauza, unajua ile hana hata pesa. Oh, maisha bibie amemchapa na ile amechapika, unajua. Oh, lakini basi bibia huyu ikabidi amwombe mwenye hii sehemu kwamba unajua nivumilie ile pesa yako hivi karibuni nafikiri nitakupa, naomba nivumilie please. Na mwenye hii sehemu ndo akaondoka, lakini kamwambia bibia atarudi hivi karibuni kudai pesa yake tena. Na bibia ndo anawaza nitatoa wapi pesa ya kumlipa huyu baba wa watu tena. Sasa hapa ni upande wa pili magetoni kwa huyu mchizi, na ndo ametoka zake kuendesha bajaji na ndo anarejea hapa nyumbani, dereva bajaji yule. Na ndio vile Osas baada ya kufika magetoni anahesabu hesabu pesa ile, anakuja kuhesabia ile, lakini mbona kama hii noti nimepigwa hivi, hii noti moja ni bandia na tayari watoto wa mjini wameshanipiga tena, lakini damn, ila poa. Na akiwa anaendelea kuhesabu pesa, basi mdogo wake anakuja ile ana njaa kwamba hajala, basi ikabidi akamate kiasi kidogo cha pesa na kumgia huyu mdogo wake. Basi na mdogo mtu tena, ndipo ikabidi aende huku mtaani kutafuta chochote kitu, na katika pitapita kamuona huyu bibia hii mitando anauza matunda, anapita tena, na ikabidi amuite anakuja kununua matunda, lakini kumbe huyu bibie ndio yule ambaye yale mazingira ambayo anaishi anadaiwa kodi tena, unajua. Na siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu dereva bajaji ndio kama kawaida yake yuko hapa kijiweni kuendelea kufanya kazi tena. Oh, na hapa ni upande wa pili kwenye moja kati ya mjengo wa kitajiri, na ndio kuna huyu bibia alikuwa anamwaga mama yake hivi karibuni anakaribia kutoka. Ni binti mmoja ambaye anatokea kwenye familia maisha ya kitajiri, unajua ile kila kitu kipo. Sasa hapa ndio ule upande kwa yule bibia ambaye anauza matunda tena. Leo kahangaika kauza matunda, kapita kila chocho kila kona, na hajapata kiasi cha pesa cha kuja kumlipa huyu mzee ambaye anamdai kodi hapa, na ndio vile yuko hapa magetoni kinyonge bibie, unajua ile anawaza na kuwazua, nitatoa wapi pesa za kwenda kumlipa yule baba wa watu mie? Na ndio vile tena, na ndio anadai kodi haya mazingira ambayo anaishi. Na bibi huyu anaendelea kulalamika pasipo kupata majibu. Sasa huku kwa yule dereva bajaji ndio vile tena anazidi kuendesha endesha bajaji mitaa hii, na mara ghafla anakuja kuona hapa mbele pana gari imeharibika, na ndio pana huyu bibi, ukimtazama bibi ngozi na nuru, na gari yake imeharibika, na huyu kidume ndio anapita na bajaji mitaa hii, na ndio anaona kuna moja kati ya kibaka anaenda kwa yule bibi ambaye gari yake imeharibika, anakuja kumnyang'anya ule mkoba, na ndio yule kibaka anasepa tena. Oh, itakuwaje kwa huyu bibie gari yake imeharibika na ndio kibaka kashamnyang'anya mkoba tena? Lakini mara ghafla Benivu anashangaa tena, anakuja kurejeshewa mkoba wake na moja kati ya kijana hapa. Oh, kumbe ndio yule dereva bajaji, na ameenda kwa yule kibaka kaubeba ule mkoba na amekuja kumrejeshea bibie. Unajua bibie ile she was like, oh, asante mkaka, yani Mungu akubariki kwa kweli, watu wenye roho kama wewe wako wachache sana unajua. Na ndipo huyu jamaa ikabidi amuulize bibie shida nini, na bibie anakuja kusema ndio gari imeharibika tena. Basi huyu bwana mdogo dereva akaona isiwe tabu, wacha nikukimbiza ile fasta kazini na hii bajaji yangu basi unajua. Na ndio vile tena huyu bwana mdogo ikabidi ampakie huyu bibia kwenye bajaji na ile fasta fasta akamkimbiza kazini. Oh, sasa Osas Mkimbiza huyu bibia kuelekea kazini, na ndiyo jirani na hii mitaa kuna huyu bibia muuza matunda yule, na mara ghafla huyu bibia muuza matunda anakuja kunyang'anywa ile mkoba wake, lakini bibia yuko vizuri, ni mbabe, ikabidi apambane na huyu kibaka na kibaka kachomoka, na ndio vile tena kibaka akashindwa kumuibia huyu bibia muuza matunda, na huyu jamaa ndo alikuwa anapita na hii bajaji hii mitaa, unajua ile kaona, basi ikabidi amwaisha huyu bibia kazini, na baadaye ndio mida ya jioni tena ile amesharejea mageto na ndo amepumzika na mdogo wake tena, lakini mara ghafla na ndo anapigiwa simu na yule bibia ambaye kamwaisha kazini, na bibia huyu wa kumuita Angela, mtoto wa kishua, na ndio anamuuliza dereva bajaji kwamba unajua umeshindaje ile na siku yako ilikuwaje? Lakini huyu dereva bajaji ndo akamjibu tena kwamba siku yangu ilikuwa shkopa, ilikuwa shalo tena tena kama wanavyosemaga watu wazima, mimi leo niko poa ile, unajua. Basi ndo hivyo, ikawa ni siku ya pili, na huyu dereva bajaji akaendelea na mitikasi yake, na mara ghafla ndio akaja kukutana na huyu dada muuza matunda ile, akanunua tunda. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini huyu bibia mtoto wa kitajiri, bibia wa kumuita Angela, akawa anampigia simu huyu dereva bajaji kama anamjali mjali ile, lakini mchizi wa kumuita Osas anawaza ile mtoto wa kitajiri kama yule ananipigia pigia simu kunijali mie, nitampa nini mie? Anataka kuniingiza kwenye mitego nini nije niyachukie mapenzi bure, asinzoee huyu mtoto. Basi ndo vile bibia akawa anapiga piga simu kumjulia hali huyu mchizi, lakini huyu mchizi dereva bajaji ndo ile anampotezea. Na basi yuko mtani kwa dereva bajaji, maisha ndo yanaendelea, na sasa hivi ameshatengeneza ukaribu na huyu bibia muuza matunda. Unajua ndo vile huwa anakuja kumuuzia matunda mitaa hii mpaka ile wanajuana, wanapiga stori kwa pamoja. Oh, sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu bibia mtoto wa kitajiri, na ndio vile tena bibia huyu leo ametoka zake kulewa, sijui ana mastress, na ndio vile tena anakuja kwenye gari hapa anashindwa kuendesha ile. Basi ikabidi amvutie waya huyu dereva bajaji kwamba unajua ile njoo nisaidie kuendesha hapa, nataka kurudi nyumbani, ndio vile tena nimeshalewa, niko maji ile, hebu njoo nisaidie kuendesha. Basi kweli huyu dereva bajaji ndio vile tena ikabidi amwendeshe huyu bibia mpaka nyumbani, na hii ni siku ya pili tena, na ndio dereva bajaji anamwambia huyu bibie, unajua ni bibia wa kitajiri, tafuta mtu wa kukujali ambaye atakuwa anakuendesha, mpenzi wako, mpendane. Ndio hivyo tena, mtu smart kama wewe unakosaje mtu bana, mtafute mtu, unajua ile. Oh, na kumbe huyu bibia mtoto wa kitajiri, sababu za kulewa ni kwa sababu alikuwa ameshaachwa na mpenzi wake, na ndio maana alienda kulewa kule. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huko ni upande wa pili kwa yule bibia muuza matunda, maisha amechapa kinoma, unajua ile anaisoma namba. Sasa na hapa mazingira ambayo anaishi bibia ndo anadaiwa kodi tena, na baba wa watu amekuja kudai kodi yake. Oh, itakuwaje leo tena kwa bibia ile? Unajua anawaza na kuwazua, na mwenye nyumba ndio vile tena hataki masiala, anamtimua bibia kama vipi, ondoka, asiendekeze ujinga mimi hapa, unajua. Oh, maskini bibia wa watu tena huyo na sinia lake na matunda, ataenda kuishi wapi tena? Unajua hii kitu kinauma. Basi ndio vile tena, huku ni upande wa pili kwa yule bibia wa kitajiri. Basi alimuomba huyu mchizi dereva bajaji amuendeshe ile, na baada ya kumwendesha, na ndio siku zinaendelea kusonga mbele, kumbe huyu mtoto wa kitajiri, unajua huyu binti kaachwa vile, na ndio vile anajaribu kumove on, yani ndio vile kabisa, unaona huyu bibia hayupo sawa. Sasa hapa ni magetoni kwa yule dereva bajaji, na ndio vile tena anakaa na huyu mdogo wake, na huyu mdogo wake ndio anaelekea college tena. Basi dereva bajaji ndio vile kajichanga changa, anakuja kumlipia kiasi cha pesa, na ndio huyu bwana mdogo anajiandaa ile kuondoka kuelekea zake college. Na huyu bibia muuza matunda pale ambako anaishi ndo ameshafukuzwa tena. Basi leo bibia muuza matunda huyu jina lake anaitwa Amalach, na ndo kipindi anapiga story na huyu dereva bajaji, ikabidi amweleze ukweli kwamba unajua yale mazingira ambayo nilikuwa naishi nimeshatimuliwa tena. Lakini huyu dereva bajaji akaona isiwe tabu, kwa sababu pale magetoni ambako naishi peke yangu tena, mdogo wangu ndo yupo shule ile, unajua, basi twende tukaishi wote pale magetoni. Basi kweli huyu dada muuza matunda na ndio akapata msaada kwa huyu dereva bajaji, wakawa wanaishi wote hapa magetoni, geto moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, mpaka kuna kucha. Basi ndio vile baada ya kuanza kuishi pamoja, siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu dereva bajaji leo akiwa kwenye mitikasi yake ndo kampakia huyu bibia mmoja mcharuko, na mara ghafla huyu bibia ndio kasahau pochi kwenye hii bajaji ya huyu mwenetu hapa, na vile ndo Osas anakuja kumrejeshea bibia pochi yake, na huyu bibia anadai ya kwamba hii pochi ilikuwa ina dola kibao na sasa hivi haiko na dola hata moja, huyu mchizi lazima alipe pesa ya watu. Lakini mwenetu akumwita Osas anasema hapana, mimi sijaona hela humo, unajua. Na huyu dada anazidi kung'ang'ania kwamba mlikuwa na pesa mle. Oh, maskini mwenetu akumuita Osas ndo vile tena anakuja kupelekwa polisi, lakini mara ghafla binivu huyu bibia mtoto wa tajiri na ndo anakuja kumsaidia Huyu mwenetu wa kumuita Osas, na ndio vile tena akamtoa polisi na amekuja kumleta hapa mjengoni kwenye mjengo wa kitajiri, na ndio vile huyu bibi wa kumuita Angela anazidi kupiga piga stori na Osas na kumpa pole ile, kamlipia takriban kiasi cha naira milioni 1 kituo cha polisi, na ndio mwenetu ametoka tena. Na mwenetu kwa sababu ndio alikuwa mjengoni hapa kwa huyu bibi wa kumuita Angela, na akamshukuru ile kwa kumtoa polisi, na ndio vile tena huyu mwenetu wa kumuita Osas anaaga hapa mjengoni kwa Angela na kurejea kule magetoni ambako wanaishi. Na ndio vile tena hapa magetoni ambako wanaishi, anaishi na yule bibia muuza matunda huyu. Sema nitaongea ukweli leo, huyu dereva bajaji hakuwahi kumfanya kitu huyu bibia licha ya kwamba alikuwa analala pamoja. Mpaka sometime huyu dereva bajaji ndio vile tena akawa anaona mimi sije nikapata kesi, nikalala na huyu bibia kitandani, nikafanya madhambi, nikazini, nikavunja amri ya sita, ngoja mimi nilale chini tu hapa kuepusha shari, unajua. Basi ndio vile wanaendelea kukaa pamoja, wanapiga stori pamoja, lakini yule bibia mtoto wa kitajiri wa kumuita Angela anazidi kumpigia simu huyu dereva bajaji wa kumuita Osas, lakini Osas yapokei, na huyu bibi wa kumuita Amarachi anajaribu kumwambia Osas yapokee, lakini Osas ndo apokei tena. Kumbe yule bibia mtoto wa kitajiri bana anampenda huyu dereva bajaji, na ndio vile tena hajui amuingie kwa gia gani mpaka akaenda kumtoa kule polisi, lakini huyu mchizi na ndo anaishi na huyu bibia muuza matunda hapa magetoni, licha ya kwamba sio mpenzi wake ile, unajua. Na ndio yule mtoto wa tajiri anampenda kinoma huyu dereva bajaji, anawaza nitampataje huyu mkaka, yaani nikimwona tu ile roho yangu inapita pwita. Basi bibi wa kumuita Angela leo ikabidi afunge safari mpaka magetoni tena hapa kwa huyu mwenetu wa kumuita Osas na kumweleza ile kwamba unajua Osas usinikwepe labda kwa sababu nakupenda, lakini ndio vile tena huyu kidume wa kumuita Osas anasema hapana, unajua mimi siwezi kuwa na wewe, tafuta mtu wa level yako bana. Basi ndio hivyo tena Osas ikabidi arejee zake mageto, na hapa mageto ndio yupo na huyu bibi Omarachi muuza matunda huyu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu kati ya Omarachi pamoja na huyu dereva bajaji wa kumuita Osas ukaendelea kuwa ndo huo, wanalala pamoja ile sometime ndo vile tena, licha ya kwamba walikuwa hawafanyi kitu, ila wanazidi kuwa na ukaribu ule urafiki wa unajua kitakuja kuwa lamba hii siku moja, mimi nawatazama tu haya bana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi ya Omarachi huyu anakuja kuamka, anamkuta mbona Osas kama hayuko sawa, ile anatetemeka, joto limemzidi. Bibi ya Omarachi akapambana kwenda kutafuta dawa, na ndio vile anakuja kumsaidia mwenetu wa kumuita Osas hapa mageto. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ukaribu ukaendelea kuwa ndo huo tena, wanazidi kuwa zaidi ya marafiki. Oh, vitu vikazidi kuwa noma bana. Basi baada ya ukaribu kuendelea kuwa mkubwa, licha ya kwamba walikuwa hawafanyi kitu hapa mageto, maisha yao magumu kinoma, na ndio vile tena leo mchiza akiwa amelala anasikia mlango unagongwa hapa, ile kuja kufungua mlangoni hakuna mtu tena, na mara ghafla anakuja kuona kuna barua imeachwa hapa. Hii barua ni ya nani tena? Osas ikabidi akamata hii barua na kuzama nayo mageto, na anakuja kumuuliza hii barua bibia kama ni ya kwake au yeye ndo kaletewa. Bibia anasema hapana, nikuuliza wewe mwenye geto, wewe ndio utakuwa umeletewa hii barua. Basi ndio vile baadaye ikabidi wafungue hii barua, na wanakuja kujikuta hii barua ina dora kama 600 vile ndani yake. Sasa nani ambaye kaleta hizi dora hapa mlangoni? Basi ndio vile tena ikabidi bibia akamate dora moja, na huyu mwenetu wa kumuita Osas akabaki na hizi dora nyingine, na maisha ndio yakaendelea kusonga mbele hapa mjengoni. Basi ndio hivyo tena, leo huyu kidume wa kumuita Osas ikabidi afunge safari mpaka kwenye huo mjengo wa kitajiri kwa huyu bibi wa kumuita Angela. Kumbe Angela ndo alienda kuweka zile dora pale mlangoni. Oh, na bibi huyu wa kumuita Angela anakuja kumweleza ile Osas kwamba unajua Osas, mimi nakupenda, natamani tuwe pamoja tena, na ndio maana nilikusaidia kukutoa kule polisi, na ndio maana nimekuja kukuwekea hata zile pesa pale mlangoni. Lakini kwa nini Osas? Ina maana huoni hisia zangu, jinsi ambavyo mimi nahangaika kwa ajili yako, huoni jinsi ambavyo mimi nakupenda? Please nipe taki nafasi kidogo ile, unajua basi. Oh, lakini huyu mwenetu wa kumuita Osas alimkataa huyu mtoto wa kitajiri. We, anamkataje mtoto kama huyu mwenetu tena? Basi ndio hivyo, bibia huyu wa kumuita Angela hachoki, akafunga safari tena mpaka mitaa hii kwa Osas, na anamweleza Osas, unajua ile mimi nakupenda, lakini Osas bado alimkataa huyu mtoto wa kitajiri na kumueleza kwamba unajua mimi sasa hivi na mpenzi wangu, na ndio huyu bibia hapa, na jina lake huyu bibia anaitwa Omarachi, na tunamuona jinsi ambavyo namkula denda. Oh, tazama mtoto mtamu, hata ungekuwa ni wa kiume najua tu lazima ungempenda. Oh, na basi bibia huyu wa kumuita Angela ikabidi aondoke zake tena, akaona pengine ile ilikuwa fungu langu, unajua. Basi ndio vile tena siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Osas pamoja na huyu bibia hapa wa kumuita Omarachi hapa mjengoni. Ndio vile tena sasa hivi anazidi kupigana pigana busu zile, kisi zile, na mara ghafla mahusiano ndo yanaanza kati ya huyu bibia muuza matunda pamoja na huyu dereva bajaji hapa magetoni. Karibu unazidi kuwa ndo huo, mahaba yanazidi kuwa ndo hayo tena. Oh, na mara ghafla huyu bibia Omarachi akiwa ametoka zake kuuza matunda, na ndo anakuja kukutana na Angela, huyu mtoto wa kitajiri, na ndo anamwambia unajua wewe Omarachi ndo unanibebea mpenzi wangu sasa. Anamtisha ile, lakini huyu bibia wa kumuita Amarachi ndo akamtisha Angela.
Kwamba unajua unifanyi kitu licha ya kwamba wewe tajiri sijui na nini na nini, lakini kwangu mimi hapa unajua ugusi. Yani hata kama ni tajiri ile niguse uone nitakachokufanya, nitakukanda mingumi hiyo mpaka utaniogopa. Oh, basi ndo vile tena bibi huyu tajiri wa kumwita Angela ikabidi aondoke zake. Na huko magetoni tena kati ya Osas pamoja na huyu bibi Omarachi. Oh, mahaba ndo hayo tena, karibu unazidi kwa ndo huo, wanapeana kisi tu, mambo yamekuwa ni utamu kunoga magetoni hapa, yani imekuwa ni hatari. Oh, na ndio vile tena ukaribu wao unazidi kuwa ndo huo, mahaba kila kukicha, na mtoto yuko shkopa, yuko Charlotte na Tina kama wanavyosemaga watu wazima. Basi leo hii wakiwa wanaburudika hapa barabarani tena, kati ya huyu mtaalamu wa kumuita Osas pamoja na bibi Omarachi, na mara ghafla bibi Omarachi anaitwa na huyu mzee mmoja amekuja na gari, na huyu mzee alikuwa ni rafiki yake na baba yake na Omarachi. Sasa anashangaa kwa nini Omarachi anaishi maisha haya, wakati huyu bibi wa kumuita Omarachi baba yake alikuwa ni tajiri mkubwa sana nchini Nigeria na ameacha moja kati ya makampuni kibao, lakini sasa kwa nini mtoto wake wa kumuita Omarachi anaishi maisha haya na huyu jamaa anaendesha bajaji na maisha yao hata hayaeleweki? Na ndipo huyu mzee akamwambia nitakusaidia Omarachi, wewe ndio ukakamate urithi wa baba yako. Basi kweli huyu binti wa kumuita Omarachi baadaye ikabidi arudi magetoni hapa kwa huyu mchizi wa kumuita Osas na kumweleza kweli, kumbe baba yake na Omarachi alikuwa ni moja kati ya tajiri mkubwa sana nchini Nigeria na akaacha mamali kibao pamoja na makampuni, na mtu ambaye anapaswa kurithi hizi mali ni huyu bibi wa kumuita Omarachi. Na ndio vile tena basi huyu mzee akaja tena kwa mara nyingine na amekuja na mwanasheria kabisa, ili tayari huyu binti wa kumuita Omarachi ndio ile kwenda kurithi mali za baba yake tena. Basi ndio hivyo, na huyu kidume wa kumuita Osas akaulizwa na huyu mzee, na Osas kama unajua ile ndio kasoma mpaka kasoma tena, lakini ndio vile tu kakosa kazi na ndio maana amekuwa dereva bajaji. Basi huyu mzee akasema limeisha hilo, mimi na connection na watu wengi, na Osas kuanzia sasa hivi utaajiliwa unajua. Na basi ndio kati ya huyu binti Omarachi pamoja na huyu mzee ambaye anamsaidia huyu binti wa kumuita Omarachi pamoja na mwanasheria, na ndio wanakuja kufunga safari mpaka kwenye moja kati ya mjengo hapo. Na sasa hapa kwenye mjengo ndio kwa yule bibi wa kumuita Angela. Oh, kumbe huyu mjengo ambao Angela anaishi ndio mjengo wa huyu bibi wa kumuita Omarachi. Na huyu bibi wa kumuita Angela alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini mtoto halali wa huyu mzee ambaye kaacha urithi, na ndio huyu binti wa kumuita Omarachi tena. Na huyu bibi wa kumuita Angela ni bibi ambaye huyu mama yake na Angela alichepuka, hakuwaga ni mtoto wa huyu tajiri. Basi ndio vile hata kwenye urithi huyu binti wa kumuita Angela alikuwa hajaandikwa kwenye utajiri, ambaye anapaswa kubeba hizi mali zote ni huyu binti wa kumuita Omarachi. Na ndio kila kitu kiko hapa kimeandikwa na mwanasheria yuko hapa, na binti anakuja kukabidhiwa mali na kila kitu tena. Oh, na huyu binti wa kumuita Omarachi kutoka kuuza matunda mpaka kuja kuwa tajiri na kuukamata urithi wote wa baba yake hapa mjengoni. Lakini huyu binti wa kumuita Omarachi akaona isiwe tabu, huyu bibi wa kumuita Angela siwezi kumfukuza kabisa ile, na ndio anakuja kumgia zile funguo kwamba na wewe pia utakuwa tunaishi pamoja hapa kama familia. Basi ndio hivyo tena, siku zikazidi kusonga mbele, bibi huyu wa kumuita Omarachi pamoja na huyu mwenetu wa kumuita Osas, na ndio wamekuwa wana maisha mazuri tena, na wanaishi hapa kwenye mjengo wa kifahari, na mapenzi yao yamekuwa ndo hayo tena kati ya Osas pamoja na huyu bibi wa kumuita Omarachi. Basi kutoka kwenye maisha magumu mtaani wakiwa hawaijui kesho yao, mpaka leo hii wanakuja kuishi maisha mazuri hapa mjengoni na mapenzi yao yanaendelea. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Mimi najua una hamu ya kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa Hearts in Between. Na hii ni time ya kusikiliza voice yako pamoja na kusoma comment kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza. Eti ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikuomba haijalishi unampenda kiasi gani hauwezi kumpea? Na sasa tuwasikilize waliotuma ujumbe wa sauti, na nikirudi nitakuja kusoma komenti zenu zote.
Hai Roboti, habari yako? Zari hapa kutoka Kenya. Okay, ni kitu gani mpenzi wangu akiniomba kamwe siwezi kumpatia? Siwezi mpa nyuma. Yaani kifupi siwezi mpa kwa mparange. Kwa mparange mwanzo hakuendeki kabisa.
Yaani mimi katika vitu ambavyo siwezi kumpatia mpenzi wangu au mume wangu, piga huwa garagaza, afanye vyovyote vile, apinduke, agalegale, arukeruke, afanye nini, siwezi kumpa namba ya siri ya kutolea hela benki. Siwezi. Kama ni hela akiniomba, naweza nikamwambia labda ninayo, naweza nikampa, ila kama sina naweza nikamwambia pia sina, au nikiwa nayo kidogo nitamwambia sina, kwa sababu ile itakuwa ni kwa ajili ya matumizi yangu tu. But kusema kwamba eti nimwamini direct then nimwambie kwamba hii hapa ATM nenda katoe pesa benki, hapana, siwezi, siwezi, siwezi.
Mimi demu akiniomba chochote hata kama nampendaje, hata mimi siwezi nikampa namba ya siri kama ulivyosema wewe kwenye ile movie.
Metisha sana wote ambao mmetuma ujumbe wa sauti, na hii ni time ya kusoma komenti yako, na hii ni comment ya kwanza. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema, roboti DJ wangu, mie kitu siwezi mpatia mwanamke, haijalishi nampenda kiasi gani, ni password ya simu yangu. Big time kwako Patrick Kabamba. Na huyu anaitwa Sylvia anasema siwezi kumpa pesa hata akiniomba, nakupendaga sana roboti. Big time kwako Sylvia. Na huyu pia anaitwa ACM, hilo jina sasa, anasema napenda sawa, lakini ila simu yangu hatari kwa afya yake. DJ Roboti hauna baya. By Nyandu Msumbiji moja, yeye anawakilisha. Big time kwako pia. Na hii ni comment yako ya pili Sylvia, lakini shukrani sana. Na huyu pia anaitwa Lazaro anasema ubarikiwe sana DJ, mimi hapa Rebecca. Big time kwako Rebecca. Nurdin pia shukrani kwa comment yako. Na huyu pia anaitwa Abnol anasema sio nyaraka tu za mali, hata ambuchu yangu ya nyanya simpi, atakula mbele hadi achoke. Abnol ndio kumaanisha nini? Lakini big time kwako pia. Na huyu anaitwa Kelvin anaanza na hashtag anasema Robotingwa Media. Kwanza kuwa na simu si kitu ambayo mtakuwa mnatafutiana makosa every day, so sio kitu ambacho kitaweza kutugombanisha, ila kitu ambacho siwezi mpea ni hela ya shopping. Hapo anaweka emoji ya kucheka, anasema hiyo tunakwenda wote. Anaitwa Kelvin from Bain. Big time kwako Kelvin pia, lakini basi jitahidini kuandika Kiswahili vizuri, lakini imesomeka pia comment yako. Na huyu anaitwa Louis anasema eti ndio nimeanza kuchanganyikiwa, kazi nzuri sana. Mimi topic kidogo kwangu ni ngumu kujibu kwa kuwa mtu ninayempenda nampenda kila kitu, ila simpi nafasi ya kunidharau tu. Na huyu anaitwa Louis, shikamo, heshima yako. Imagine nimekuita DM nimezungushwa hivi, ningekuita ghetto je? Lakini haya za jokes, ila nakuomba sana, niko na shida na wewe real kabisa. Huyu pia anaitwa Riziki anasema mimi siwezi kuishi bila wewe, nishakupenda. Hivi nyinyi mbona mnapenda watu kirahisi hivyo, hamuogopi kufa? Huyu pia anaitwa Olivia anasema nakupenda sana big time, lakini pia anasema simu yangu ikiwa na bando, yani nahakikisha bando limeisha ndio naiweka chini. Haya, shukrani sana pia Olivia. Na huyu pia anaitwa Aman anasema mimi moyo wangu siwezi kumpa. Sasa unampaje mtu moyo? Big time kwako Amani. Na huyu anaitwa Bubasha anasema siwezi kumpa nyuma, kushaanza kuchangamka umndani. Big time Bubasha. Na huyu anaitwa Amina anasema roboti yo nko hapa. Na huyu pia anaitwa Mwangiwa anasema simu yangu. Big time kwako Mwangiwa. Na huyu pia anaitwa Siombwa anasema wa kwanza naitazama nikiwa Kenya, chochote akiniomba mimi kwangu password ya simu yangu, afu anaweka emoji za kucheka. Afu wewe ndio ulisema unanipenda wewe. Sasa mimi na mpenzi wangu tunatumia simu moja afu hata haiko na password. Je, ungeweza kuwa na mimi kweli ama nikuache? Ungeweza masharti hayo? Mimi mpenzi wangu kama nikimpata tunatumia simu moja, kompyuta moja, yani kila kitu, ila kasoro password za benki tu. Utayaweza masharti hayo? Haya, huyu pia anaitwa Ashele anasema kaka, mbwembwe zipungue, yani tafadhali. Kwa hiyo nyinyi mnataka nitangaze kama wale jamaa zenu wale. Sasa nikitangaza kama hao jamaa wengine ambao hawana mbwembwe, hamuoni kama tutakuwa tuna sound the same? Ila da poa. Lakini shukrani sana kwa comment yako Ashele. Na huyu anasema anaitwa Cloud kutoka Paris. Paris ni Ufaransa eh. Anasema unanikosha hadi nachelewa kupiga mswaki. Palipo na mapenzi ya kweli hakuna mambo ya kuchitiana, maelekezo ni rula. Big time kwako Cloud. Lakini pia huyu anaitwa Abubakari anasema una mbwembwe sana, nafikiri ndio maana umeiangalia pia. Big time kwako. Na huyu pia anaitwa Sylvia anasema kinyume na maumbile. Oh, mmefika huko. Na huyu pia anaitwa Leuka anasema wa kwanza leo. Haya basi sawa, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Ray anasema mimi bro huwaga niko na wivu sana, siwezi mpa mpenzi wangu uhuru only and kunitawala, siwezi. Anaitwa Ray kutokea USA kule Houston TX. Haya, big time kwako pia Ray. Na huyu pia anaitwa DC anasema nzuri sana bro, unajua Magnifique kutoka Burundi, upewe maua yako. Big time kwako pia DC, jina lako ndo ile Magnifique. Oh, hilo jina noma, nitampa ex wangu alioniachaga kwa bahati mbaya yule. Na huyu anaitwa Vivian anasema nzuri sana, big time kwako pia Vivian. Na huyu anaitwa Hassan anasema nakupenda sana DJ kutoka Rwanda, big time kwako pia Hassan. Na huyu anaitwa Louis anasema bado nakuzoom my brother, inbox soon, endelea kutuletea vitu vizuri, tuendelee kuenjoy. Take your flowers, ananiwekea hayo maua. Kwa hiyo umeona maua ndio ya maana sana kuliko kunijia huko ambako nimekuita. Yaani dada Louis wewe, ngoja tutakutana. Sisi sio milima na tukitaumana za jokes my sister Ruiz. Alafu kuna mtu alinikataza kucheka, alisema unachekacheka sana kwenye comment, watu wanataka ninune, ila humu ndani. Haya, big time sana kwako pia dada Louis. Na huyu pia anaitwa Asmati anasema line yangu ya simu hiyo hata aniombe vipi simpi. Anasema love kutoka Msumbiji. Na huyu pia anaitwa Drena anasema Wema Nazari, big time kwako Drena. Na huyu pia anaitwa Baraka anasema noma sana mkuu, tuko pamoja, big time kwako pia Baraka. Na huyu pia anaitwa Drena anasema anaitwa Drena, naishi Dubai, DJ Moto, basi mimi nasema Mocco Genius. Big time kwako pia Drena. Na huyu pia anaitwa Emil anasema tu Lubumbashi DRC Congo. Na huyu pia anaitwa Anasema Obama Zasir DJ, anaweka alama ya maua, anasema naitwa Suleiman, naishi American. DJ anaweka tu hizo emoji. Kumaanisha nini? Big time kwako pia. Unaitwa nani hapa? Suleiman, umetisha sana kutoka hapo nchini Marekani. Na huyu anaitwa Mbwana, anasema unatisha sana mzee. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Abnol, anasema nyaraka za nishasoma pia Abnol. Na huyu pia anaitwa Muyonga, japo haujajibu swali ambalo nimeuliza, lakini big time kwa comment yako. Na huyu pia anaitwa Mbwana, anasema kasabuti, wewe ni fundi, utafika mbali, sema leo kwenye swali lako sipo. Ah, mi sipo. Big time kwako pia Mbwana. Na huyu anaitwa Said, anasema uko noma sana DJ. Big time kwako pia Said. Na huyu pia anaitwa Jacqueline, anasema upewe maua yako DJ Blaza, unajua sana. Na akaweka hizo kodi za country gani sijui, lakini nafikiri sijui itakuwa ni nchi gani, lakini big time kwako pia Jacqueline. Na huyu anaitwa Batungwa, anasema nimependa kwa sababu imeonyesha mwisho wake kujua ukweli. Haya, big time kwako Batungwa. Na huyu pia anaitwa Sifa, anasema 10, hapo hapa anakuja kuandika 10K, unyama sana kaka, unyama sana, unaweza kazi sana. Shukrani sana pia Sifa. Na huyu anaitwa Omi, anasema nice one kutoka Bongo, nipo Burundi hapa. Big time kwako Omi. Na huyu pia anaitwa Hussein, anasema unachagua movie nzuri, ila jikosoe maneno na mfumo wa kuongea, itakuwa bora zaidi. Maneno yako huwezi kuyasikiliza ukiwa na watu wakubwa. Shukrani. Lakini I think hizi filamu pia sidhani kama mtu mzima anaweza kutazama. Nafikiri pia hata wanaoigiza hizi filamu zenyewe wana rika ya watu fulani tu ziwafikie, kwa sababu kwa maudhui ambayo tunayaona humu ndani, sidhani kama mimi naweza kukaa na baba sebleni mdingi ile nikaweka hii filamu ya Nigeria afu tukaangalia sebleni. Hapa kuna mmoja atakimbia TV, aidha mimi nikimbia TV nimwache sebleni au yeye aondoke sebleni aniache mimi. Nafikiri kuna filamu pia ambazo zikitoka zinakuwa special kwa ajili ya rika la watu fulani, lakini hizi wanalenga sana vijana. Ila big time sana kwa comment yako. Anaitwa Hussein huyu. Kwibe, I see you, big time kwa comment yako. Yeye ameandika tu safi kaka. Na huyu anaitwa Wolper all the way from Burundi, anasema vitu siwezi kumpa ni moja, picha za utupu; mbili, kinyume na maumbile. Haya, big time kwako pia Wolper, na shukrani kwa comment yako. Na huyu anaitwa Jetu, anasema siwezi kumpa mane. Kwa mpenzi wako huwezi kumpa pesa. Pesa mimi namgeanga tu. Pesa kwani kitu gani? Naweza pata hata ingine. Na huyu pia anaitwa Abdi, huyu itakuwa ni kutoka Kenya huyu, anasema hivi: roboti watu wanapenda kudanganya, wakiambia wapenzi yao eti na kupea roho yangu. Roho ni ya mwenyewe binafsi, hauna uwezo wa kumpatia mtu mwingine. Alafu anaweka fact. Sasa kama kuna bibi ambaye yupo kizazi hiki cha mwaka 2025 anadanganya na mwanaume anasema nitakupea roho na yeye anakubali, sisi hatuna msaada naye. Na comment kwenye hii video ya Houseboy ziko nyingi sana na nyingine nitazisoma siku ambayo inafuata, lakini big time kwa wote ambao mmecomment pia, na kwa wewe ambaye hauja comment pia bado nafasi uko nayo, endelea kudondosha comment yako na utuambie eti ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikuomba, haijalishi unampenda kiasi gani, kamwe hauwezi kumpea. Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti, namba iko hapo chini kwenye description. Utanitembelea WhatsApp pale na utatuma voice yako na itakuja kusikika hapa. Na nyinyi ambaye mnatuma comment, basi jitahidi kuandika Kiswahili vizuri, hata kama haujui ile, pita cheza cheza na Google kule, utajipata ile kidogo Kiswahili utakiandika vizuri kwenye comment. Big time kwa wewe ambao umeisikiliza na kuitazama popote ulipo. Hii inaitwa Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti, na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online, na bila kusahau Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online wale pale, wote hawa ndio ambao walikuwa wanasababisha unaitazama popote pale ulipo duniani. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha kama una marafiki zako pia unaweza kushare, na hakikisha pia basi unadondosha comment, na tukutane ndani ya next review siku ya kesho. My name is Mina. Big time sana kwa Madam Mina Ali anavyojitambulishaga sasa. Mimi naitwa Roboti, I'm out here.